Cardinal Rugambwa Hospital.
40 years anniversary of healing, hope and service.
Ndugu wanahabari, kwa majina naitwa Sister Sara Deogratius, Sister wa shirika la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Jimbo Katoliki la Bukoba. Ni daktari bingwa wa magonjwa ya ndani na pia ni mganga mfawidhi wa hospitali ya Kardinali Rugambwa. Leo ni siku ya pekee sana kwetu wanajimbo kuu la Dar es Salaam, na kwa namna ya pekee wafanyakazi na wote ambao wanapata huduma kwetu, ambapo tunafanya uzinduzi wa maadhimisho ya miaka 40 tangu hospitali yetu kuanza. Kwa hivyo nitatoa utangulizi na mambo kadha wa kadha ambayo yanatufanya leo hii tuje hapa mbele ya umma, mbele ya watu, ili kuweza kumshukuru Mungu kwa yote ambayo ametujalia ndani ya miaka 40 tangu hospitali yetu kuanza, na ilianzishwa mwaka 1986 na leo ni mwaka 2026, na hivyo ni miaka 40. Utangulizi. Hospitali ya Kardinali Rugambwa ni hospitali inayomilikiwa na Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Hospitali hii ipo maeneo ya Ukonga katika jiji la Dar es Salaam. Ilianzishwa mnamo mwaka 1986 kama zahanati ndogo tu iliyojulikana kama Ukonga Dispensary, na baadaye ikawa Ukonga Maternity baada ya kuanza huduma za uzazi, yenye malengo ya kutoa huduma bora za afya kwa wakazi wa maeneo ya pembezoni mwa mji kutokana na kukosekana kwa huduma zenye ubora uliokuwa ukihitajika kwa wakati huo. Tangu kuanzishwa kwake, imeweza kujipambanua kwa huduma zake bora zinazotolewa chini ya uangalizi na usimamizi wa masista wa shirika la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu kutoka Jimbo Katoliki la Bukoba, ambao walikabidhiwa kuiongoza na kuisimamia ili kuweza kutoa huduma bora. Hospitali hii ilipewa jina la Kardinali Rugambwa mwaka 2005 ilipopandishwa hadhi ya kuwa hospitali katika ngazi ya wilaya kwa ajili ya kuenzi kazi nzuri ya askofu mkuu wa kwanza mzalendo wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na mwanzilishi wa hospitali hii, na pia alikuwa kardinali wa kwanza Mwafrika. Kwa hivyo ikapewa jina hilo kwa heshima ya hayati Mwadhama Kardinali Laurian Rugambwa. Tangu kuanzishwa kwake, hospitali ya Kardinali Rugambwa imeendelea kukua na kuongeza huduma licha ya changamoto mbalimbali inazokutana nazo katika kuhakikisha kuwa huduma zinatolewa zinawafikia watu wa namna zote bila kubagua, na miundombinu inakuwa rafiki kwa watu wote. Basi maboresho mbalimbali yameendelea kufanyika katika hospitali, ikiwepo upanuzi wa huduma mbalimbali, mfano ukarabati wa majengo ya tangu 1986, kuongeza huduma mbalimbali ambapo kwa sasa kuna madaktari bingwa na huduma mbalimbali za kibingwa, mfano madaktari bingwa watoto, wa kina mama, wa njia za mkojo, wa moyo, figo, mifupa, upasuaji mbalimbali, na pia wataalamu wenye ubingwa katika kuwahudumia watoto wenye ulemavu. Vile vile tumeongeza vifaa mbalimbali vya kisasa vya uchunguzi na maabara pia. Hivi vyote vikaiwezesha hospitali kukua na kupanda hadhi, ambapo mwaka 2022 hospitali yetu ilipanda hadhi na kuwa hospitali ya rufaa ya mkoa. Na mwaka 2023 hospitali yetu imeweza kutoa huduma bora na tukapata ngazi ya juu sana katika ukaguzi, yaani tukapata level 5 ya Safe Care. Kwa hivyo tangu 1986 hadi mwaka huu 2026, yaani miaka 40, tumehudumia watu mbalimbali toka ndani na nje ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Hospitali yetu inatoa huduma kwa watu wote bila kujali itikadi za dini au kabila. Mpaka sasa hospitali yetu imeweza kutoa huduma kwa watu zaidi ya 3,092,712, ambapo katika mrejesho mbalimbali tunazopokea wakina mama wanafurahishwa na huduma zetu za kujifungua, huduma za wagonjwa wa nje na wagonjwa wa kulazwa. Hivyo leo tunafurahia sana matunda ya hospitali yetu na pia kumwenzi mwanzilishi Kardinali Laurian Rugambwa, na lengo la mwaka huu la maadhimisho haya ya miaka 40, tumelenga kujenga jengo la huduma ya mama na mtoto, ambapo tumedhamiria kupitia wadau mbalimbali wanaoipenda hospitali na wanaoitumia na sisi tunaoiongoza kukusanya kiasi cha bilioni 1 kama sehemu ya ujenzi wote wa jengo tunalotarajia kujenga. Na tunafanya hivi kama kumbukumbu ya miaka 40 ya huduma zetu, lakini pia kumwenzi na kumpa heshima anayostahili mwanzilishi wa hospitali yetu hayati Kardinali Laurian Rugambwa. Lakini pia katika maadhimisho haya ya miaka 40 tunalenga kuwakutanisha watoto wote waliozaliwa katika hospitali hii tangu mwaka huo wa 1986 hadi sasa ili kufahamiana, lakini pia na wao kuitembelea hospitali wakishuhudia makuu ya Mungu ambayo ametutendea na vile vile kuiwezesha kadiri itakavyowezekana. Hivyo tunaomba wote mnaotusikiliza, mlioko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, mlioko ndani ya nchi yetu ya Tanzania na wengine walioko nje ya nchi ya Tanzania, tunaomba mtuunge mkono katika kuendelea kuboresha huduma ya hospitali yetu ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi ndani na nje ya nchi. Aidha, tunawashukuru wadau mbalimbali, kwa namna ya pekee Jimbo Kuu la Dar es Salaam ambao ndio wamiliki, serikali, na kwa namna ya pekee Wizara ya Afya ambayo inatutembelea na kutupa miongozo mbalimbali ya afya, pia wadau mbalimbali na watu wote ambao wanaendelea kutuamini na kuja kupata huduma zetu. Kwa kusema hayo, naomba niendelee kusema asanteni kwa wote ambao mnaitumia huduma katika hospitali ya Kardinali Rugambwa, lakini pia tuwaalike, kilele cha maadhimisho kitafanyika mwezi wa 7 tarehe 9. Lakini kabla ya maadhimisho kutakuwa na vipindi mbalimbali au kazi mbalimbali ambazo tutazifanya kwa lengo hilo hilo la kuadhimisha miaka 40, ikiwepo kufanya huduma katika jamii ambapo watu watapimwa bure ili waweze kujua afya zao. Lakini pia kama nilivyosema awali kwamba tunaomba kutuwezesha michango ya ujenzi wa hilo jengo. Tutawakaribisha katika kutoa michango mbalimbali, kila mmoja sehemu alipo. Kuna akaunti ya Mkombozi na akaunti ya CRDB, kuna lipa namba mtandao wa Vodacom, ambao wale wote wenye mapenzi mema wanaowiwa kutuunga mkono wanakaribishwa kutuchangia. Asanteni sana. Hapa mbele yenu ni baadhi ya wafanyakazi wa Kardinali Rugambwa ambao kwa pamoja tunawaalika kushirikiana nasi ili kuweza kumshukuru Mungu kwa huduma hii tunayoitoa, Lakini vile vile kuwaomba kutuunga mkono katika kazi hii muhimu. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Honest Anton, ni katibu wa hospitali ya Kardinal Rugambwa. Kama alivyotangulia kuzungumza mkurugenzi wa hospitali Sister Dr. Sara, mwaka huu wa 2026 ndio mwaka ambao tunaenda kufanya maadhimisho ya miaka 40 tangu kuanzishwa kwa hospitali hii. Na mafanikio tulionao ni makubwa, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunawashukuru pia na wadau wote pamoja na watumiaji wa huduma katika taasisi yetu kwamba wameendelea kutuamini na wameendelea pia kupata huduma zetu kadiri ya siku zinavyokwenda. Changamoto hazikosekani, lakini basi tunapokuwa tumegundua changamoto hizo ambazo tunaelekezwa hapa na wateja wetu kwa maoni yao ya upataji wa huduma hapa, basi tunazifanyia kazi kwa wakati na wagonjwa wanaendelea kuridhika na huduma hizo na wanaendelea kutuamini. Na sisi pia tunaendelea kuihamasisha jamii pamoja na watoaji pia wa huduma katika taasisi mbalimbali, basi waendelee nao kutoa huduma bora kama ambavyo na sisi pia tunatoa huduma bora hizo kwa ajili ya kuwahudumia wananchi ambao sisi pia tunaweza tukaugua siku moja au nyingine. Kwa hiyo ni bora tukatoa huduma ambazo ni nzuri ili pia wagonjwa hawa ama wateja hawa waendelee pia kutuamini. Lakini pia kwa wale ambao hawana bima za afya, tunaiasa ama tunaiomba pia jamii kwa wale ambao wanaweza kupata bima za afya, ni vizuri wakapata bima za afya ili pia ziwawezeshe kufikia hizi huduma za afya kwa urahisi zaidi na kutokana na zile changamoto za kupata huduma ukiwa huna fedha mfukoni, ambao pia inaweza kukupelekea kufika katika hospitali ama kufika katika kituo cha afya. Kwa basi tunawashukuru pia na wadau mbalimbali ikiwemo Wizara ya Afya kwa jitihada mbalimbali ambazo pia wameendelea wakifanya kwa kutupa mafunzo mbalimbali na wadau wengine pia ambao wametuwezesha kufika hapa tulipofika ili tuendelee kusonga mbele zaidi. Kwa hiyo tunawashukuru sana waandishi wa habari pia kwa kufika na kuja kuwa pamoja nasi. Kwa hiyo na sisi pia tunaiahidi jamii kwamba tutaendelea kutoa huduma bora zaidi. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Asante.
Mimi naitwa Victoria Mukasa, nimezaliwa hapa hospitali ya Rugambwa 2006. Pia wanatoa huduma nzuri kwa wagonjwa. Pia wametoa fomu ya kusaini ili kupata ushirika mzuri kwenye hospitali na kujiunga na community ya hapa. Pia naomba wengine waliozaliwa hapa msaini hizo fomu kwa ajili ya kuwa na ushirika na hospitali. Inapatikana kila mtandao wa kijamii, inapatikana hizo fomu. Asante.
Kwa wadau mbalimbali na watu wenye mapenzi mema watakaowiwa kutuchangia, wanaweza kutumia Benki ya Mkombozi, akaunti namba 00 111 54 59 85 01 au CRDB Bank, akaunti namba 01J 20 94 31 16 00 au lipa namba mtandao wa Vodacom namba 5539104. Asanteni na Mungu awabariki.